Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika kila jambo ambalo linakutatiza na mambo yatakuwa safi kabisa. Sasa leo hii nakuletea update ambayo hii ya leo inahusiana na msanii kutoka pande za WCB ambapo tunamzungumzia Mbosso. Sasa Mbosso ni kwamba ametoa wimbo ambao unakwenda kwa jina la Tamu, na kwa bahati nzuri ni kwamba amepata shout out kutoka kwa bosi wake CEO wa WCB, yani Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika, ameweka video ya kipande cha clip ya video ya Mbosso na pia akaandika maneno kama vile hashtag video tam, hashtag Tamu video by Mbosso out now, link in Mboso's bio. The video was shot in Mbeya and Dar es Salaam, Tanzania by director Kenny under Zoom Production, and the audio was produced by Lizer Classic under Wasafi Record. Hashtag Wasafi WCB for life. Sasa kitu ambacho Diamond alichokuwa anafanya ni kwamba alikuwa tu anaipromote video ya Mbosso na kuzungumzia kuwapa watu detail fupi kuhusiana na video, jinsi production yake imekwenda vipi. Sasa ni kwamba video amesema pale, Diamond amesema kwamba video imeshutiwa Mbeya Tanzania na pia vile vile Mbeya na Dar es Salaam. Sasa kutokana na hilo basi, kuna shabiki mmojawapo amekuja kwenye comment pale akaandika kwamba Tanzania kumbe tuna maeneo ambayo kumbe haikuwaga lazima kwa wasanii kwenda nje ya nchi kutafuta location za video. Yaani kuna mdau wa mziki ameandika katika comment section pale ambapo yeye amepata bahati ya Diamond Platnumz kuiona ile comment na ameireplay. Kwa hiyo jamaa aliandika kwamba naam, shabiki na mdau wa muziki kutoka katika ukurasa ule wa Diamond Platnumz ni kwamba alikwenda akacomment pale chini ya ile video kwamba Tanzania kumbe tuna maeneo ambayo sio lazima, haikuwa lazima wasanii kwenda nje ya nchi kutafuta location za video. Sasa Diamond Platnumz akatumia nafasi hiyo na kureplay ile comment ya yule jamaa, akaandika kwamba hatukufuata location, yani huko nje. Maana zamani inafahamika kwamba Watanzania waga wanaenda nje kwa ajili ya kushuti video. Sasa Diamond amefunguka sababu ya yeye na wasanii wengine labda kwenda nje kushuti. Sasa akasema kwamba hatukufuata location, tulifuata vifaa na teknolojia zao, ila kwa sasa tumenunua wenyewe na kufungua production yetu wenyewe, na ndio maana tuna uwezo wa kushuti popote, na ndio maana ya halisi ya mapinduzi ya kiburudani, hashtag WCB for life. So hapa in short ni kwamba Diamond Platnumz amefunguka kuhusiana na swala zima la wao kwenda kushuti nje. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanakwenda kushuti nje ya nchi sio kwa sababu ya kufuata location, labda kule nje ya nchi kuna mazingira mazuri sana au namna gani vipi, hapana. Lengo la kwenda wao kushuti kule nje ni kwa sababu production za kampuni zinazoshuti video kule nje ya nchi kama vile South Africa, Nigeria na sehemu nyingine tofauti tofauti, wanafuata ile quality ya production. Kwa hiyo sasa hivi WCB wamefungua kampuni yao ya production ya video. Kwa hiyo zile teknolojia na kila kitu wanavyo, kwa hiyo wanaweza wakashuti popote. Ndio maana ile video ya Tamu imeshutiwa Tanzania, lakini ukiona chupa mwenyewe unaweza kufikiria labda limeshutiwa India hivi au sehemu gani sijui, lakini ile video imeshutiwa Mbeya na Dar es Salaam kama Diamond mwenyewe alivyofunguka. So that's it. Hiyo ndo sababu ambayo ilikuwa inafanya wasanii kwenda kushuti nje. Nadhani sasa hivi umeshapata jibu. Basi dondosha maoni yako hapo chini kwamba unazungumziaje swala zima la wasanii kuanza kushutia ndani na kuwa na production kali kama hii ambayo Diamond anaitumia ambayo inakwenda kwa jina la Zoom Production. Na pia vile vile dondosha maoni yako kuhusiana na wimbo wa Tamu, umeonaje video? Bila shaka utakuwa umeicheki. Basi kama umeicheki, hebu dondosha maoni yako hapa chini, nitakuwa tukijadiliana, tukijibu, nitakuwa nikisoma comment na kureplay. Umeonaje wimbo wa Tamu? Location zimekaaje? Shoot ziko vipi? Dondosha maoni yako, na pia vile vile kwa update nyingine exclusive kama hizi, basi make sure unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.